With Jesus.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku nyingine tena tunamshukuru Baba, tumekutana nyumbani kwake, tumekutana kwenye hema la kukutania kwa ajili ya kusikiliza maneno mazuri ya Bwana. Amen.
Amen.
Amina. Ndugu naye nitazama popote pale au naye nisikiliza kwa njia yote ile, iwe ni kwenye njia ya internet au ni kwenye njia ya radio. Mimi naitwa mwalimu wa neno la Mungu Oscar Samba, na leo nipo kwenye kanisa la TAG la Ebeneza. TAG Ebeneza ni kanisa ambalo liko hapa Oleresho, maeneo haya ya Ola City, pia katika eneo pia la kwa Morombo mkoani Arusha. Amen.
Amen.
Tunakwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Ujumbe tunaokwenda kujifunza leo unaitwa umuhimu wa kusoma Biblia. Amen.
Amen.
Umuhimu wa kufanyaje?
Kwa kusoma Biblia.
Umuhimu wa kusoma Biblia ndio ujumbe ambao tunakwenda kujifunza siku ya leo. Biblia ni nini? Biblia ni kitabu kitakatifu chenye maneno ya Mungu. Lakini pia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vyenye maneno ya Mungu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyobeba jumbe za Mungu. Amen.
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 Amina. Na tunaposema ni vitabu, maana yake kuna vitabu vingi. Tuna vitabu kama Mwanzo, Kutoka, Mathayo, Luka, Matendo ya Mitume na kadhalika. Ndio maana tunaweza kusema ni mkusanyiko wa vitabu vingi. Hatuishi tu kwenye mkusanyiko wa vitabu vingi, bali lazima viwe vitabu vitakatifu. Kwa ndio maana tuna Biblia takatifu. Biblia takatifu tunayozungumzia ni Biblia yenye vitabu 66. Amen.
Amen.
39 vikiwa vya Agano la Kale na 27 vikiwa vya Agano Jipya. Amen. Amen.
Amen.
Amina. Agano la Kale lina vitabu hivyo nilivyosema, ambavyo ukianza kwenye Agano la Kale kabisa tunaanza na kitabu cha Mwanzo. Amen.
Amen.
Tunaenda kitabu cha Kutoka na kadhalika. Vitabu viko vingi kwenye Agano la Kale. Mwisho wa Agano la Kale tunamalizia na kitabu cha Malaki. Amen.
Amen.
Miongoni mwa waandishi wa vitabu vya Agano la Kale ni Musa, ambaye inasadikika ameandika vitabu vitano: kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Hesabu. Amen.
Amen.
Amina. Huyu Musa ndio yule Musa ambaye alipewa jukumu la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, na kuwafikisha katika nchi ya Kanani, japo hakufanikiwa kuwafikisha pale, ila Joshua ndo alimalizia ile safari. Amen.
Amen.
Miongoni mwa wahusika wakuu katika Agano la Kale niyo niliyokutajia Musa, lakini pale mwanzo kabisa Agano la Kale linaanza na wahusika wakina Adamu na Eva. Amen.
Amen.
Ambao hawa walitenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, utukufu wa Mungu ukawa umepungua duniani. Amen.
Amen.
Baadhi ya wahusika wengine pale tunamuona Kaini na Abel, ama hawa walikuwa ni ndugu. Kaini alimuua ndugu yake Abel. Amen.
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 Wahusika wengine tunakutana nao ni kina Ibrahim, ambaye Ibrahim tunamchukulia kama baba wa imani. Amen.
Amen.
Ibrahim kwetu sisi ni baba wa imani, ambaye alikuwa kwenye nchi ya Uru ya Wakaldayo. Mungu akamwambia atoke, na hatimaye akaenda kwenye nchi asiyojua, kwenye nchi ya Israeli. Amen.
Amen.
Leo hii ni nchi ya Israeli, ambapo iliitwa Israeli baada ya Yakobo kuitwa jina hilo la Israeli.
Israeli. Israeli.
Sasa Ibrahim alimzaa Isaka, mtoto wa ahadi. Amen.
Amen.
Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akaitwa Israeli. Kwa taifa la Israeli linatokana na Yakobo kuitwa Israeli. Amen. Hao pia ni miongoni mwa wahusika.
Amen.
Wana wa Israeli pia ni miongoni mwa wahusika. Mhusika mwingine ni huyo Joshua ambaye alipokea kijiti kutoka kwa nani?
Kwa Musa. Pia kulikuwepo na Haruni aliyokuwa msaidizi wa nani? Wa Musa pamoja na Miriam. Amen.
Amen.
Ambaye alikuwa ni umbu lake na Musa. Umbu ni dada. Amen.
Amen.
Pia wahusika wengine kuna Lutu, pia ni muhusika. Kuna Nuhu, kama tunafahamu Nuhu alitengeneza ile safina baada ya watoto wa Mungu kuasi. Mungu akawaadhibu kwa ile mvua ya gharika. Baada ya kuadhibu kwa mvua ya gharika, akafanya nini? Akamwambia, kabla ya kuadhibu akamwambia Mungu Nuhu atengeneze safina. Pia kulikuwepo kuna Lutu ambaye pia ni miongoni mwa watu waliookoka katika ile Sodoma na Gomora baada ya Mungu kuuteketeza ule mji kwa nini? Kwa moto.
Kwa moto.
Amen.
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 Pia tunakuja kuna usika wengine, kuna Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli ambaye alichukua kijiti cha ufalme kutoka kwa nani? Kwa Sauli. Amen.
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 Pia tuna wahusika wengine kama kina Samuel ambaye alikuwa kipindi cha Daudi, ambaye ndiye alimpaka mafuta nani? Daudi. Pia kuna wahusika wengine, kuna ule Samsoni ambaye alikuwa na nguvu sana. Amen.
Amen.
Ambaye alidanganywa nani? Na Delila. Amen.
Amen.
Agano la Kale limesheheni wahusika wengi kama hao. Pia kuna Sulemani aliyekuwa mtoto wa Daudi ambaye alikuwa tajiri, mfalme mwenye hekima nyingi sana. Amen.
Amen.
Kuna wakina Manase ambaye alifanya makosa mengi sana akichukua utawala kutoka kwa baba yake. Pia kuna Ezekiel, tuna kina Zakaria, tuna kina Yona, tuna huyu Yona ni yule aliyetumwa Ninawi, alafu baadaye akaja akafanyaje? Akakataa, akaenda Tarshishi, akapanda ile merikebu ile elekea Tarshishi, akamezwa na samaki kwa siku 3, alafu akafanyaje? Akatapikwa. Amen. Baada hapo ndo akaenda Ninawi akahubiri Injili.
Amen.
Na wanatheolojia wanasema Yona ugumu aliopata kwenda Ninawi, Ninawi ni kwa Waashuru. Waashuru walikuwa ni maadui wa taifa la Israeli. Kama mnafahamu, wana wa Israeli walikuwa na uadui sana na nchi ya Ashuru. Amen.
Amen.
Amen. Baada ya kuwa na uadui mkubwa sana na taifa la Ashuru, Ashuru na Babeli walikuwa ni maadui sana na taifa la Israeli.
Amen.
Kwa hiyo Yona kutumwa kwa maadui zake lilikuwa ni jambo gumu sana. Wangeweza kumuua, na unafahamu Waashuru walikuwa ni wakatili sana. Wamewatesa sana wana wa Israeli. Amen.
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 Pia wanatheolojia wanaamini ni miongoni mwa vitu vilivyompa sana Yona nini? Ugumu. Lakini pale tunajifunza kwamba kazi ya Mungu lazima tuifanye. Amen.
Amen.
Pia kuna jambo lingine tena, ama kuna wahusika wengine ambao tunaona ni wakina Isaya, tuna Yeremia, wakina Obadia, ni miongoni mwa watu ambao pia waliandika nini? Vitabu. Amen. Tuje kwenye Agano Jipya.
Amen.
Agano Jipya kabisa linaanza na mhusika mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo anazaliwa. Tunaposoma ile Mathayo 1, kuna ukoo wa Yesu Kristo pale unatajwa ama unaorodheshwa. Mathayo ni kitabu cha kwanza kabisa kwenye Agano Jipya. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako Mathayo ndo kitabu cha kwanza kwenye Agano Jipya.
Mathayo
Mwambie jirani yako Mathayo ndo kitabu cha kwanza kwenye Agano Jipya. Kitabu cha kwanza
kitabu cha kwanza kwenye Agano Jipya.
kwenye Agano Jipya. Na Agano la Kale kitabu cha mwisho ni Malaki. Amen.
Amen.
Amen. Na kitabu cha kwanza cha Agano la Kale ni kitabu gani?
Malaki.
Cha mwisho ni Malaki, cha kwanza ni Mwanzo. Amen.
Amen.
Amina. Kitabu cha mwisho cha Agano la Kale ni Ufunuo wa Yohana. Amen.
Amen.
Amina. Ukiposoma Injili ya Mathayo pale kabisa mwanzo inaanza na vitabu vya na na kizazi cha nani? Cha Yesu. Amen.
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 Naam. Na Yesu anazaliwa na tunafahamu kuzaliwa. Ukisoma 2 hapa, 1:2 inaanza na Ibrahimu alimzaa Isaka. Unakuja paka 5 pale tunakuta Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi. Ukija 6 unakuta Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Amen.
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 Sulemani akamzaa Rehoboamu. Ukishuka huku chini hadi 10 unakuta Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia. Amen.
Amen.
Manase ndio yule ambaye nimemtaja. Alafu ukija 16 nasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Amen.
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 Aya, ukija 18 nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe kwa siri basi aliposikia akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea, alitaka kumwacha mke wake kwa siri. Na alipokuwa akifikiri hayo, malaika Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu.
Nataka sasa hapa tuanze kwenye kizazi cha Ibrahimu mpaka kumpata Yesu. Amen. Kwa hiyo Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Amen.
Amen.
Ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu ndilo lililotengeneza Agano Jipya. Agano la Kale lina baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria uwepo wa Agano Jipya. Kwa mfano, mwanakondoo yule ambaye alichinjwa baada ya Ibrahim kutaka kumtoa Isaka sadaka au kumtoa sadaka Isaka kwenye ulimwengu wa roho, tayari alishatolewa sadaka, akatokoa kondoo. Yule kondoo anamwakilisha Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo. Amen.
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 Aya, jambo jingine tena ambalo tunajifunza kwenye Agano la Kale, walichinja ama walitumia damu kwa ajili ya kupaingilia patakatifu patakatifu. Damu ilitumika kama ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo ilikuwa ni kivuli cha kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo pale wapi? Pale msalabani.
Msalabani.
Amen. Kwa kuna baadhi ya mambo kwenye Agano la Kale ni kivuli kwa Agano Jipya au ni utabiri au ilibeba Agano Jipya.
Amen.
Tuje kwenye Agano Jipya ambapo mhusika mkuu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Ng'ombe. Kondoo.
Amen. Kuzaliwa kwake ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Amen.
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 Amen. Kitendo cha wana wa Israeli kuingia Misri na kukombolewa kufika Kanani ni kivuli cha Yesu Kristo kuzaliwa kwenye hali ya mateso na hali ya tabu, akimaanisha ya kwamba yuko Misri kama kivuli, alafu baadaye ateswe, asulubiwe msalabani kama yalivyokuwa mateso ya jangwani, alafu baadaye aje afanyaje? Atuokoe. Amen.
Amen.
Kitu kingine tena na ambacho ni kivuli, kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, mwana wa Adamu hana budi kufanyaje? Kuinuliwa. Ile nyoka wa shaba ni kivuli cha Yesu Kristo. Watu walikuwa wanateseka, wanaumia kwa sababu ya dhambi na makosa walioyafanya ya kumnung'unikia Mungu na Musa, kama ilivyoandikwa kwenye Hesabu. Amen.
Amen.
Kama ilivyoandikwa kwenye Hesabu. Sasa pale leo hii ni nini? Watu wanateseka kwa dhambi, kwa uzinzi, kwa wizi, lakini wanapaswa kumtazama nyoka wa shaba ili wapate nini?
Shaba.
Ukombozi. Amen.
Amen.
Sasa tuje kwenye baadhi ya wahusika wakuu kwenye Agano Jipya. Nimekuambia mhusika mkuu ni Yesu Kristo. Kuna wahusika wengine ambao ni thenashara. Thenashara ni wale wanafunzi 12 wa nani? Wa Yesu.
Yesu.
Amen.
Amen.
Miongoni mwa wale wanafunzi 12 alikuwepo Yuda Iskariote ambaye alikuja kumsaliti Yesu, kulikuwepo na Petro, kulikuwepo na Yakobo, kulikuwepo na Yohana, kulikuwepo na Tomaso ambaye alikuwepo ana sifa ya kutokuamini kwa haraka. Kulikuwepo na Filipo ambaye pia alikuwepo ni miongoni mwa watu wenye maswali magumu, Mathayo, Marko na kadhalika. Hao ni miongoni mwa nini? Mwa wale thenashara. Amen. Tuje tena kwenye sura nyingine tena ya wahusika wengine. Tuna Paulo ambaye ameandika vitabu vingi sana. Amen.
Amen.
Paulo ameandika vitabu vingi sana, ameandika nyaraka nyingi sana. Pia ni miongoni mwa wahusika wakubwa sana kwenye Agano Jipya. Wahusika wengine wa Agano Jipya ni Barnaba. Wahusika wengine wa Agano Jipya ni wakina Timotheo na kadhalika. Baadhi ya vitabu vya Agano Jipya tunapoanza pale mwanzo tunaanza na Mathayo, Tunaenda Marko, tunaenda Luka, tunaenda Yohana, tunaenda Matendo ya Mitume, tunaenda Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, wa Galatia na kadhalika. Amen.
Amen.
Mwishoni kabisa mwa Agano Jipya kuna Ufunuo wa Yohana. Ukirudi nyuma kuna waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, kuna kitabu cha Yuda, kuna Petro wa pili, Petro wa kwanza, ukirudi tena unakutana na Yakobo, Waebrania na kadhalika. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndo sura na taswira ya Agano ya Biblia. Agano la Kale lilienda sana kisheria baada ya Musa kupewa amri 10. Amen.
Amen.
Lilienda sana kisheria, lakini Agano Jipya lilienda sana kineema. Lakini neema pia inabebwa na nini? Na sheria. Hatumaanishi kwamba sheria zilikufa, maana bila sheria hakuna dhambi. Sheria bado zipo, lakini tunaenda kwa imani zaidi na kwa neema zaidi.
Zaidi.
Amen.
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 Sasa basi tutazame baadhi ya faida za kusoma Biblia. Amen.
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 Ziko faida nyingi sana za kusoma Biblia, ziko faida nyingi sana za kusoma maandiko, lakini leo tutatazama faida chache, maana hatuwezi kumaliza zote. Amen.
Amen.
Nataka kukutia moyo ya kwamba Biblia ndio mwongozo wetu watu tuliokoka. Amen.
Amen.
Kama ilivyo mwanafunzi, ili afaulu lazima atengenezewe mtaala, mtaala kuwa na vitabu vya kiada na rejea, ili yule mwanafunzi aweze kusoma vizuri na kufaulu. Ili nchi iongozwe vizuri lazima kuwe na katiba. Na ili Mkristo na asiyekuwa Mkristo afikie mafanikio lazima asome Biblia. Maana Biblia si kwa ajili ya Wakristo tu, ni kwa ajili ya watu wote. Amen. Sema Wakristo wameirecognize, wameitambua Biblia kama mwongozo wao rasmi.
Amen.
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 Wengine wana vitabu vingine huko vya kwao, lakini Biblia Wakristo wameirecognize rasmi kama mwongozo wao. Amen.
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 Kwa hiyo nataka uwe na maisha yenye utamaduni wa kusoma Biblia asubuhi, mchana, jioni. Iwe ni utamaduni wako, iwe ni sheria yako, iwe ni kanuni yako kuhakikisha kwamba unasoma Biblia. Usikubali kusoma Biblia tu Jumapili kwa Jumapili. Amen.
Amen.
Usikubali kusoma Biblia tu siku unapokuja ibadani. Kila siku, kila wakati uwe ni mtu wa kusoma Biblia. Uwe kwenye shida, uwe kwenye raha, lazima usome Biblia. Amen.
Amen.
Faida mojawapo ya Biblia, inatupa faraja na kutuvusha tunapopita kwenye mapito. Nimesemaje? Inatupa faraja na kutuvusha tunapopita kwenye nini?
Mapito.
Kwenye mapito. Mapito au majaribu. Mapito na majaribu ni vikwazo au ni hali ngumu ambazo tunakutana nazo kwenye maisha yenye kusudi ya kututengeneza au kutupima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Ikitoka kwa shetani basi itakuwa ni bumps yenye lengo la kukuzuia au kukupunguzia mwendo. Ikitoka kwa Mungu basi itakuwa ni hekima yenye lengo la kukupa maarifa ili uweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Amen.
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 Tufungue Isaya. Isaya iko nyuma ya Yeremia 43 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nimesema pointi hii kwamba inatupa faraja au inatuwezesha kuvuka katika mapito au majaribu mbalimbali. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Pili, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimemtoa Misri kuwa ukombozi wako, nimemtoa Kusi na Seba kwa ajili yako.
4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. 5, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Amen.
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 Kwa tunapata kuvushwa. Maandiko yanasema ujapopita katika maji mengi hautafanyanyeje? Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito mingi haitakugarakisha. Amen.
Amen.
Wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo mapito tunavuka, kwenye majaribu, kwenye mateso tunavuka. Kwa hiyo unaposoma maandiko haya yanakupa faraja, yanakupa kuvuka, kwa sababu ni maneno ya dhati ya Mungu. Maandiko yanaweza, maandiko ni pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu inaweza wa kukupa uhai. Pumzi ya Mungu ilitumika kuifanya mifupa mikavu ikawa hai tena. Kwa hiyo kwenye Biblia ndiko tunakopata nguvu za kuvuka. Usikubali upite kwenye pito, upite kwenye kupungukiwa, upite kwenye shida, kwenye tabu fulani, ukakubali ukawa unalia. Soma Biblia, soma maandiko, utapata faraja, utapata amani, utapata nguvu, utapata uweza, utapata kuuishwa tena upya. Amen.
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 Tusome Yohana 14:1. Yohana 14:1. Nasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tusome na 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, ni wapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Ulimwenguni wala msiwe na uoga. Tuishie hapo. Maandiko yanasema tusifadhaike. Unapokuwa na jaribu, hutakiwi kufadhaika. Soma maandiko yanakuambia usifadhaike. Hii 1:2 nasema hivi, nyumbani mwa Baba yangu. Hii Yohana 14 ukitoka 1:2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningali ufanyaje? Ningali waambia, na yeye anakwenda kufanyaje? Kutuandalia mahali ili atukaribishe. Kwa ndio maana nasema tusifadhaike. Tunapopita kwenye tabu tusifadhaike mioyoni mwetu. Tunamwamini Baba, tumwamini na Yesu kwamba anakwenda kutuandalia makao ili yeye atakapokuwepo na sisi tuwepo. Anasema amani ninayowaachia sio kama ulimwengu utoavyo. Anasema tusifadhaike mioyoni mwetu wala tusiwe na uoga. Amen.
Amen.
Kwa maandiko yanatupa faraja, yanatupa kusonga mbele. Haijalishi ni tabu gani unayopitia, unanisikiliza kwenye radio, unanitazama kwenye runinga au kwenye internet. Maandiko yanasema tusifadhaike mioyoni mwetu, tunavyomwamini Mungu tumwamini na Yesu. Maandiko yanasema tusiwe na uoga. Amen.
Amen.
Kwa unapopita kwenye tabu, soma maandiko. Unanisikiliza mahali hapa, unapopita kwenye shida, kwenye mateso, soma Biblia. Usifadhaike, usikubali kuumia. Tambua maisha hapa duniani ni ya mpito tu. Unaposoma maandiko unakutana na mashujaa walioshinda vita kama kina Meshaki, Shadraka na Abednego, walitupwa kwenye tundu la moto, moto uliochochewa mara 7, lakini hawakukata tamaa, lakini hawakuogopa. Mungu aliwaokoa, hata suruali zao hazikupata moshi wala hawakuungua. Amen.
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 Amen. Unaposoma maandiko unakutana na Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, simba wenye njaa kali. Baada ya kutupwa kwenye ile tundu la simba, maandiko ikasema Mungu akafunga magego ya simba.
Kwa hiyo na wewe unapata faraja kule ndani yake. Unajua kwenye pito unalopitia Mungu atafunga magego ya simba. Ni kweli upo kwenye simba, lakini simba hawatakung'ata. Uko kwenye mwali wa moto, hautakuunguza, ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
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 Kwenye mito utapita, lakini ile mito haitakubeba. Amen.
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 Maji mengi hayatakugarakisha, sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ataagiza Seba, ameweka Misri kuwa ukombozi wako. Amen.
Amen.
Ataiambia Kusi achia, kasi usizuie. Amen.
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 Faraja hiyo yote inapatikana kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo usiache kusoma Biblia. Hakikisha unasoma Biblia. Amen.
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 Faida nyingine tunapata tumaini. Zaburi 23. Tunapata tumaini. Maandiko yanatupa tumaini. Amen.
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 Maandiko yanatupa tumaini. Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza kabisa nasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Umkamilifu na unyofu zinihifadhi, maana na kungoja wewe. E Mungu, umkomboe Israeli katika taabu zake zote. Korabomoshondo rekebebasaya. Nisikilize kwa makini ndugu, nisikiliza. Bwana ndiye mchungaji wako. Unayapata wapi? Kwenye Biblia. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maana yake nini? Maana yake kwenye tabu unayoipitia, kwenye shida unayoipitia, kwenye matatizo unayoyapitia, Bwana yuko na wewe kama mchungaji. Hawezi kumwacha dubu akakung'ata. Ni kweli unaona vita, unaona mbwa mwitu, unaona simba, unaona chui, lakini uko na Bwana kama mchungaji. Hili ni tumaini ambalo halijawahi kutokea. Kwa nini? Yeye atautoa uhai wake kwa ajili yako, na alishautoa pale msalabani. Hatakubali kufa mara ya pili. Atapambana na vita vinavyopambana na wewe. Atapambana na kila aina ya adui anayekuja. Kwa nini? Kazi ya mchungaji ni kulisha na kuchunga kondoo. Anachunga nini? Dhidi ya maadui. Amen.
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 Tumaini hili liko kwenye Biblia pekee. Hakuna mwanadamu anayeweza kukupa hili tumaini. Kwa hiyo Biblia ni mwongozo wetu mzuri. Faida nyingine ni hiyo, inatupa tumaini. Tutazame maandiko hapa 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 hapa, Zaburi ya 27. Naanza mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hakuna kuogopa. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Unapata hayo?
Amen.
Mstari 3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Sema nitatumaini.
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 Vitokee vita kwenye wokovu, nitatumaini.
Vitokee vita kwenye wokovu nitatumaini.
Amen. Vitokee vita kwenye wokovu, nitatumaini. Vitokee vita kwenye wokovu, nitatumaini.
Vitokee vita kwenye wokovu nitatumaini.
Sitaogopa.
Sitaogopa.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, Sitaogopa.
Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Vita vitakapovitokea, Hata hapo nitatumaini.
Yokoraba mashanda rabosika. Tunasoma maandiko haya Bwana yanatupa tumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, kukaa nyumbani mwake siku zote, ukitafakari uzuri wake. Ni baada ya kuwa na tumaini. Ni baada ya kuwa na tumaini. Kwa Yesu liko tumaini. Tumaini li pekee tunalipata kwenye Biblia. Tumaini li pekee tunalipata kwenye maandiko. Halipatikani mahali pengine pa aina yoyote. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Amen.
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 Maandiko mengine, Ayubu 14 mstari ule kuanzia wa 7 mpaka wa 9. Liko tumaini, haijalishi ni tabu gani unayopitia, kwenye Biblia liko tumaini. Haijalishi ni mateso magapi, haijalishi ni ukiwa na kupungukiwa kwa kiasi gani, nakwambia liko tumaini kwenye kuyatazama maandiko, liko tumaini kwenye kusoma maandiko. Usikubali kukaa bila kusoma maandiko. Soma Biblia, chambua maandiko, utapata tumaini. Usikae kwenye vijiwe vya wenye mizaha. Toka, ondoa mguu wako maovuni, usinungunike, usiomboleze. Soma Biblia, kamata gombo, kamata gombo, kamata gombo, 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 gombo ambayo ni Biblia. Kamata, shika kichuo, soma, utakutana na maandiko yatakayokupa tumaini. Liko faraja. Tumtazame Ayubu, alipita kwenye shida, alipita kwenye mateso, lakini alipata tumaini kwa Mungu. Nisikilize nikwambie, ndugu zake, watoto wake, mifugo yake, mali zake viliteketea, viliangamia, lakini alijua tumaini liko msalabani, tumaini liko msalabani, tumaini liko msalabani. Na mimi nakwambia tumaini liko kwenye Biblia. Tazama nyoka wa shaba, tazama nyoka wa shaba. Open your Bible, read your Bible, you will find hope from there. Amen.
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 Ayubu 14 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9. Kwani yako matumaini. Oh, anaanza na neno tumaini. Kwani yako matumaini. Sema yako matumaini.
Yako matumaini.
Yako matumaini.
Yako matumaini.
Kwani yako matumaini.
Yako matumaini.
Yako matumaini.
Yako matumaini.
There is hope, nakwambia liko tumaini. Soma Biblia. Open, open, open your Bible. Read your Bible. You will find hope from there. Utapata tumaini kwa kunungunika. Utapata tumaini kwa kulia. Utapata tumaini kwa kuomboleza. Tumaini lipo kwa kusoma maandiko. Yasome maandiko, yachambue maandiko. Utapata tumaini. Umepita kwenye tabu, unapita kwenye shida, kwenye ukiwa, ni ndoa inasumbua, ni uchumi unasumbua, una fedha, una nini, nakwambia maandiko atakwambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Oh, kando kando ya majani ya mito ya kando kando ya iongoza nafsi yangu, anaiongoza nafsi yake kwenye majani. Tena si majani tu, ni majani, ni majani, majani mabichi. Anailaza nafsi yake au mahali pazuri penye kupendeza, penye upepo wa bahari. Unajua maana yake ni nini? Maana yake nafsi yako haitafadhaika, haitafadhaika, haitaumia, kwa sababu maandiko yanasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Bwana, niaminini na mimi. Utasoma Biblia, utakutana na watu waliopita kwenye nyakati ngumu, lakini walipata tumaini, tumaini la msalaba kama lilolipata Ayubu. Alipita kwenye shida, kwenye mateso, mwili wake wote ulikuwa na majipu kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, lakini alilipata tumaini. Amen.
Amen.
Tusome 14 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kwani yako matumaini ya mti, sikiliza maandiko haya, kuwa ukikatwa utachipua tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Rokobo mashandarabosika. Wamekata uchumi wako, utachipua. Wamekata uchumi wako, utachipua. Unaniambia wameukataje? Twende kwenye Yoeli kwanza, tutarejea hapo. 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 Yoeli ile sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi: wameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameyaambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe. Horikabashanarakaboshindorobo masaka koroboshonorokoboshinderebebasaya. Mstari wa 12, mzabibu umesinyaa, mtini nao Umevia, nao mkokamanga na mtende na mtofaa na miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Yokosekerebeshindorokobo masanda korebeshenderekebo basaya. Mstari wa 17, mbegu zinaoza chini ya udongo wake, ghala zimeachwa ukiwa, mabanda yamevunjika, kwa maana nafaka imekauka. Mstari wa 4, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Nakwambia liko tumaini katika Biblia. Maandiko yaishii tu hapo, yanazungumza maneno makali na mazito dhidi ya mambo kama hayo. Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini. Nakwambia liko tumaini katika maandiko, liko tumaini katika maandiko. Vilivyoliwa na nzige vikaliwa na parare na madumadu vinakwenda kurejeshwa. Vinarejeshwa wapi? Katika Yoeli 2:25, nami nitawarudishia hivyo miaka, nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nakwambia haijalishi ni ndoa imepigwa, lakini liko tumaini. Ulifeli shule, rejea tena. Nakwambia liko tumaini la kufaulu, liko tumaini la kufaulu. Haijalishi mambo yamekuwa magumu. Turudie kwenye Ayubu 14 mstari wa 8, anasema tena, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake na tumaini lake kufa katika udongo. Mstari wa 9 unatoa jibu ya mambo hayo yote. Iwe ni tunutu wamekula, ni madumadu wamekula, wameiharibu ndoa yako, wameharibu uchumi wako, wameharibu elimu yako, wameharibu mazao ya shamba lako, kama tulivyosoma kwenye Yoeli. Na kwambia liko tumaini, liko tumaini kwenye maandiko, liko tumaini kwenye Biblia. Ni tumaini lisilofichika, ni tumaini lisiloelezeka. You can't find it anywhere. You can't find it anywhere. Linapatikana tu kwenye maandiko, linapatikana tu kwenye Biblia. Ni tumaini la ajabu, ni tumaini la ajabu, ni tumaini la ajabu. Tulitazame tumaini ili tena. Oh, tulitazame ili tumaini. Oh, tulitazame tumaini. Mstari ule wa 9, Ayubu 14, kumbuka. Nasema hivi, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Sema kwa harufu ya maji,
Kwa harufu ya maji.
Kwa harufu ya maji.
kwa harufu ya maji,
Kwa harufu ya
Kwa harufu ya
kwa harufu
maji.
maji.
ya maji
Kwa harufu ya maji.
Kwa harufu ya maji.
nitachipuka na kutoa mche tena.
Nachipuka.
Korebemeshenerabo masaka. When inapozungumzia harufu ya maji, maji ni Roho Mtakatifu. Amen. Maji ni Roho Mtakatifu. Maji ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapatikana kwenye Biblia. Amen.
Amen.
Ndio maana nimekwambia hivi, liko tumaini unaposoma Biblia. There is hope unaposoma Biblia. Oh, maandiko yanasema ya kwamba ule mti umekatika, liko tumaini. Mti unapokatwa, mti unapokatwa liko tumaini. Mti utakatwa, lakini shina lile litatoa chipukizi. Ijapokuwa mizizi yake inachakaa kwenye udongo, liko tumaini. Kwa nini? Kuna harufu ya maji. Haijalishi uko hospitalini unanitazama, unanisikiliza, liko tumaini. Kwa nini? Kuna harufu ya Roho Mtakatifu. Nimekwambia maji yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Liko tumaini kwa sababu kuna harufu ya Roho Mtakatifu. Haijalishi ni mahali pagumu kiasi gani, wamesema huwezi pona, liko tumaini la Roho Mtakatifu. Wamesema huwezi songa mbele, liko tumaini la Roho Mtakatifu. Oh, kama ndo unanifuatilia kwa mara ya kwanza, ujumbe tunaojifunza leo unaitwa umuhimu wa kusoma Biblia. Umuhimu wa kusoma Biblia ndio ujumbe tunaojifunza siku ya leo. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinasema, au faida mojawapo tuliokuwa tumeanza nayo ni kwamba Biblia inatupa faraja, ama Biblia inatupa tumaini inatupa faraja tunapopita kwenye mapito au kwenye majaribu ya aina mbalimbali. Tumetazama Isaya 41 mstari ule wa kwanza, Enda mpaka mstari wa ule wa 5. Pia tumetazama Yohana 14 mstari wa kwanza. Pia tumetazama pia Yohana hiyo 14 mstari wa 27. Yesu anaposema msifadhaike mioyoni mwenu, pale ni faraja tunalipata. Pointi ya pili ndio hiyo ambayo niko nayo, inazungumza habari la tumaini. Tumaini lako unaliweka kwa Bwana unaposoma Biblia, lakini usiposoma Biblia utaliweka sehemu nyingine. Ndio nasikia mtu anasema sisomi tena maana mama mdogo aliyekuwa ananilipia ada amekufa. Unasikia mtu anasema sitafanikiwa tena kwa sababu nilikuwa nafanya biashara pale sokoni, le soko limevunjwa, wamachinga waruhusiwi tena kutembeza bidhaa, kwa hiyo sitafanikiwa tena. Oh, ni asiyesoma Biblia ndo atatamkayo, ila anayesoma Biblia ataliweka tumaini lake kwa Bwana. Anayesoma Biblia ataweka tumaini lake kwa Bwana, na iko heri ya kuweka tumaini kwa Bwana. Iko heri ya kuweka tumaini kwa Bwana. Tuchanje mbuga na maandiko, Yeremia 17. Tutazame pale umuhimu wa kuweka tumaini kwa Bwana. Umuhimu wa kuweka tumaini kwa Bwana. Korebe meshenereke boshanaraka bosaka. Kora boshonoroko bomesenereke bobakaita. Yekesekerebe shiniriki bibakaita. Yokosokorobo moshonoreke bebasaya. Yikisikiribi mikiniriki bibakanda. Yokorebe mesetekerebe shiniriki bibasaka. Yukosukurubu mushunduruku bubakata. Yenderebe mesenereke bobakata. Yeremia 17, tuanzie ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa nini amemwacha Bwana? Asomi maandiko. Akipita kwenye tabu, anawapelekea wanadamu. Jamani, ndoa yangu ngumu, jamani sielewi darasani, jamani biashara ngumu. Apeleki kwenye Biblia. Angeenda kwenye Biblia angeambiwa, nijapopita kwenye maji mengi, nijapopita kwenye maji mengi, ama ile mito haitanigarakisha, wala mwali wa moto hautamuunguza. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Yanasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndivyo maandiko yanazungumza. Anasema hata jeshi lijapojipanga, hata jeshi lijapojipanga, hapo nitatumaini. Horibomoshonorokobo, vita vijapoinuka, hapo nitatumaini. Juu yake anasema jeshi lijapojipanga, hataogopa. Huyo ni mtu anayesoma Biblia. Asiyesoma Biblia anaweka tumaini lake kwa wanadamu, na maandiko yamesema amelaaniwa. Maandiko yanasema amelaaniwa. Ila anayesoma Biblia ni mtu aliyebarikiwa. Tutazame laana hii kwenye mstari wa 6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Maana yake nini? Unafanya biashara, mwenzako anabarikiwa, wewe haubarikiwi, au huoni mema yanapotokea. Wenzako wanalima wanapata mavuno, wewe unalima hupate kitu. Maana yake nini? Hauoni mema yanapotokea. Mpo wote Kanani ni sawa, lakini wewe vyako vinaliwa na madumadu na tunutu, vya wenzako vinafurika baraka. Amen.
Amen.
Tutazame mstari chini yake, anasema bali atakaa jangwani palipo ukame. Jangwani ni maisha magumu, jangwani ni mahali penye tabu. Tutazame mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen.
Amen.
Ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8 inasema hivi, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Tukomee hapo kwanza. Nilikwambia maji ni Roho Mtakatifu. Amen.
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 Water inampresent the Holy Spirit. Pale kwenye Ayubu 14 tumesema kwamba liko tumaini mtu unapokatwa kwenye shina. Amen.
Amen.
8 ilikuwa verse 7. Verse 8 inasema hivi, ule mti japokuwa mizizi yake inaoza wapi? Mchangani. Verse 9 mstari wa 9 ikasema hivi, shina lile litatutu, 8 kuelekea 9, shina lile litatoa machipukizi. 9 inasema habari ya maji, ikasema kwa sababu yako iko harufu ya nini? Ya maji.
Yakwambia harufu ya maji ni Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Harufu ya maji ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Sasa tusome hii 8 vizuri kabisa. Kwenye fikra zako weka hiyo, maji ni Roho Mtakatifu. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Kwa wewe umepandwa katika Roho Mtakatifu, mizizi yako inaelekea kwenye anga za Roho nani?
Takatifu.
Roho Mtakatifu. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Wakati wa hari ni wakati wa mapito, ni wakati wa taabu. Hari mojawapo ni nini? Inaweza kawa ni ndoa ina migogoro, ile ni hari. Oh, wenzako watakwambia achana na huyo mwanamume au huyo mwanamke, lakini ndani yako huna hofu, una amani. Ni kipindi cha ugumu wa uchumi, wenzako wanahaha, wengine kwa waganga, wengine wanaomboleza, unayo furaha. Kwa nini? Hauoni hofu, hauoni tabu wakati wa hari. Bali jani lake litakuwa bichi. Bichi ni tumaini. Wataalamu wa dunia hii